Bwana, karibu sana mwanamichezo wa Rick Media. Tunazungumza kutoka Mbeya ambapo Young Africans kesho anaenda kumkabili Ken Gold kwenye mchezo wa ligi kuu NBC. Huu ni mchezo wa pili wa Young Africans baada ya mchezo wa kwanza kuibuka na ushindi wa 2-0 mbele ya kikosi Kagera Sugar. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera ni KB. Tuko na Godi Yanga, tuzungumze naye kuelekea mchezo kesho. Yeye anasema nini? Godi,
Niambie ndugu yangu.
baridi napiga.
Ni Mbeya, kanda za juu hatari. Baridi inapiga, lakini cha ajabu ni kwamba wana Mbeya wanasema hichi ni kipindi cha joto. Ndio maana mimi nimestaajabu. Yaani nyewe nakwambia hapa hii sio baridi. Hiki ni kipindi cha joto ambacho tunasema, wao wanasema kuna kipindi cha kipupwe kama cha mwezi mmoja hivi, kutakuwa na hali ya mavumbi mavumbi fulani hivi. Kwa hiyo imenistaajabisha kweli kweli.
Vipi sasa Godi? Ken Gold wameshaomba ushauri na wameshapata ushauri, kesho wanakuja kufanya kazi.
Ken Gold cha kwanza wanachotakiwa kujua, wanacheza na klabu ya Yanga.
Na unajua wameshauriwa na nani?
Yanga ambayo ukiangalia table sawa sawa utagundua kwamba kuna nafasi ambayo tumekaa sio mahala petu. Tumecheza mchezo mmoja wa ligi kuu mpaka sasa hivi kuna watu wamecheza michezo minne. Ukiangalia direction ya Yanga, tukishinda mchezo wetu wa kesho, kwa michezo yetu miwili kuna watu wenye michezo minne tayari tutakuwa tumeshawaacha kwa nafasi kubwa sana. Kwa hiyo naamini hatutaleta masiara, pamoja na kwamba tumetoka kwenye mchezo wa kimataifa Zanzibar, wachezaji hawajakaa pamoja kucheza kufanya hata mazoezi ya pamoja. Hata ile recover ndio hii ambayo imefanyika leo, kesho mchezo. Kwa hiyo mimi naamini mchezo utakuwa mgumu kwa kiasi chake, kwa maana ya kwamba match fitness ile ya kurudisha mwili katika hali yake ya kawaida, lakini tutapokea kwa sababu tunao wapambanaji. Unapoambiwa Young Africans, ina maana ni vijana wa Kiafrika ambao wanajua namna gani wamepatia uhuru nchi nyingi kwenye bara hili la Afrika. Walipambana katika njaa, walipambana katika shida, wanao uwezo wa kupambana kwenye kuwapa furaha wananchi. Kwa hiyo naamini kesho kutakuwa na upambanaji. Ile kuona raha ya Yanga kupiga pasi nyingi, mtu anachezewa namna ambavyo kama alivyochezewa Kolo kwamba tumefanya mazoezi tunamchezea yani, au CBE alivyochezewa.
Au CBE?
Ken Gold anaweza kawa amepata afueni, lakini hiyo afueni asije kwa kujisahau, asije kwa dharau, akakalilishwa na mtu huko ambaye naye yeye hayawezi, kwa sababu mpaka sasa hivi ni nani ambaye anaweza akamkalilisha mwenzie kwenye bara hili la Afrika kucheza na Yanga? Ni nani?
Mnyama.
Mtu ana mechi tatu sio nne mfululizo anadundwa tu. Mechi tatu. Wewe Yanga mara yako ya mwisho kumuona anafungwa na timu kutoka Afrika, timu kutoka Afrika. Wewe unaikumbuka hiyo mechi? Yaani Yanga amefungwa na timu kutoka Afrika. Unaikumbuka hiyo? Hata kama ni ya kirafiki tu tumecheza king'ang'a tucheze. Unaikumbuka hiyo timu kutoka barani Afrika? Yanga mara mwisho kafungwa na timu kutoka ligi kuu ya Ujerumani, Bundesliga, Augsburg. Sasa kwenye Afrika hii wa kumshauri Ken Gold aifunge Yanga hayupo. Kama anataka ushauri Ken Gold aende Bundesliga. Hasa kama ana nauli ya kupanda ndege kwenda Bundesliga tumuone, manake mwenyewe anaonekana katoka kwenye mechi huko kabunga bungana, basi wewe kamkumbe kamkumbe mpaka kafika hapa. Yeye mwenyewe mechi fitness naye hana vile vile. Kwa hiyo kama ana ushauri basi atoke aende Bundesliga, La Liga na EPL. Kidogo anaweza kupata ushauri wa kuifunga Yanga.
Mnyama baada ya mechi hizi za weekend za kimataifa anatamba sana, anatuna sana huku mtaani.
Kwa lipi? Kwa lipi? Manake mimi nilichokiona Dunduka kacheza na level yake.
Kampiga Mwarabu. Eh?
Dunduka amecheza na timu ya level yake. Yaani umeiona ile timu ile? Ile timu ikicheza na Yanga, ikicheza na Mamelodi, ikicheza na National Ahli, yani ikicheza klabu bingwa, wewe huwezi ukayaona hayo. Yaani hayo ya kutoa na jasho hayo. Mpaka dakika 89 Mabululu yani anapiga kipa na save, watu wanamshukuru Mungu. Ah, shekhe. Yaani ile timu ya kawaida ya kawaida ya kawaida. Kakukumbusha kakangu hapo, wamecheza na biashara ya Dennis Nkane ana miaka 8. Achana huyu Nkane sasa hivi wa Yanga ana miaka si 16 15. Nkane akiwa na miaka 8 akiwa anacheza biashara, wamekula 2-0 hapo kwa Mkapa. Sasa shekhe, unacheza na timu ambayo kwao kulikuwa na vita nzito mpaka anaondoka Muammar Gaddafi, utulivu hakuna. Unajua sasa hivi ndio mechi ya kwanza wameruhusiwa kucheza wale wakiwa na mashabiki Libya. Au nyewe hamjui?
Nje ya corona.
Shekhe, football ya kweli sasa hivi inachezwa, kama ni Mwarabu basi ni Misri, kama ni Mwarabu ni Morocco, ni Algeria.
Hao ndo Waarabu ambao wanacheza mpira. Hao wengine kamkumbe kamkumbe tu. Yaani Waarabu wa mchongo kabisa ambao Kariakoo hapo wanauzauza dawa ya mbu, dawa wengine wako wapi hapa? Usamvu, unasikia?
Wanalima mpunga.
Waarabu wa mchongo wanalima mpunga huku hapo, Ngelejo hapo. Sasa na wale ni kati ya wale Waarabu wa mchongo ambao wamecheza nao wao.
Mohamed anatamba.
Yaani Mwarabu anaweza akaitwa Tripoli. Tripoli.
Mwarabu ana hata namba 10.
Mimi naijua National Al Ahly. Naijua mimi inaitwa National Al Ahly. Sio Tripoli. Yenyewe inaitwa National Ahly. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wamecheza na timu ya level yao. Na hicho unaweza ukakiona, naweza nikakukumbusha kitu kidogo tu. Unaweza ukamchukua labda mfano Ihefu, ukamchezesha mechi na Lipuli. Sio, umenielewa? Utakuta kuna mechi, yani kuna mechi ya mtifuano kwa sababu ni level moja. Unaweza ukamchukua Karim Mandonga mtukazi, ukampiganisha na mtu wa level yake, ukakuta kuna ngumi. Lakini Mandonga ukimchukua ukampiganisha na Antonio Joshua, yani utagundua kuna kitu kimekosekana. Wale wote waliokutana wale kamkumbe kamkumbe wote wale wapeleke wakacheze na wanaume kwenye mashindano makubwa. Afrika kuna level ya mashindano kwenye ngazi ya national team kwenye bara letu la Afrika inaanza AFCON baada ya World Cup. Yaani kishaanza World Cup inakuja AFCON kwenye national team. Ikienda kwenye ngazi za vilabu, mashindano makubwa ya kwanza ni CAF Champions League ambayo mwanaume anayeshiriki kwenye nchi hii ni Yanga.
Moja tu.
Baada ya CAF Champions League inakuja African Football League ya pili, alafu ndio inakuja hilo kombe ambalo Kaduguda Simba wa Yuda alisema ni kombe la kina mama, na Madunduka ni sehemu hiyo ya kina mama.
Maluza. Maluza.
Simba wanasema kuna Ateba pale, hakuna beki wa kumkaba ligi hii sasa hivi.
Mimi nasikitika kwa sababu
Kwani tarehe 10 na ngapi hiyo, mbona mbali sana?
Lakini si ulisikia? Ulisikia hiyo kauli kwanza?
Kaba Ujerumani
watu wanakaba Wajerumani huko, watu wamekaba we shekhe. Sisi hivi wewe Yanga mabeki wao unawajua vizuri.
Sasa shughuli yao imeisha kwa Ateba.
Mjerumani anatoa nani eti analeta masiara.
Sasa hivi labda tuiombe idara ya security ya taifa, sababu zile beki za Yanga zile Ibrahim Bacca, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, kina Yao Kouassi, Boka, Shadraki, wale wanatakiwa wawe katika ile idara ya watu ambao wanafuata kumlinda rais.
yao
Ni sahihi. Ndio iko hivyo.
Kani Boka kwa mikimbio ile, idara ile inamfaa.
Ile farasi
Yaani ile ni idara, wewe hivi unawafuatilia vizuri kwa wanamlinda Djigui Diarra. Yaani kama wanalinda rais wa Marekani, yani kama wanalinda, yani Yanga wamecheza mechi ngapi mpaka sasa hivi tangu msimu huu umeanza, anza kule pre-season mpaka leo.
kaka wanasinziaga.
Imecheza zaidi ya mechi 11.
Ameruhusu magoli mangapi?
Goli hizi Ujerumani ndo katufunga.
Ujerumani.
Yaani hizi hao wengine hao wanachezea hawapati goli, wanachezea hawapati goli.
Hata yule tulimuonea huruma.
Ibrahim Bacca, Dickson Job.
Wameanza
Alafu namleta nani mnasema kistoka chenu?
Ateba.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ah, Godi.
Mkitaka kuyajua
Ah, Godi.
hayo ni Septemba 19, si ndio?
Ah, Godi. Sio.
Msihamishe hamishe.
Sahihishe Azam
Wale ambao wanapenda kuoneana huruma, kurusharusha mechi, msihamishe hamishe.
wasihamishe,
Tuwekeni mechi yetu tarehe hiyo hiyo husika.
Ila watufunge vitambaa.
Alafu tuwaambie striker wenu kwamba hawezi kupiga hata shot on target.
Saizi tusiangalie saizi.
Wameanza kufananisha bwana, eti Kamara na Diarra.
walete mvua
Wewe si umesikia?
Mbingu na ardhi.
mbingu na ardhi.
Hiyo ni mbingu na ardhi kaka, huwezi kukompea.
Wakati wanatamba.
Sasa we namba 1 kipa timu ya Mali,
Sasa yule tu huyo golikipa wao kacheza kombe dogo mechi mbili kasharuhusu bao. Djigui Diarra anacheza CAF Champions League kacheza mechi 4 hajaruhusu bao. Una compare nini? Yaani unaenda kwenye namba zipi ambazo unataka kukompea?
Wanatamba sasa wao.
timu ya taifa.
Unatamba kwa national team anzi.
Save ya Mabululu, save ya Mabululu kuiona Godi.
Sasa Mabululu kapiga dochi.
Kaka mwambie golikipa
Sasa
Unapaa
wa Mali huyo.
wenyewe Mabululu kapiga dochi.
unapaa huyo.
Hivi dochi, huko ndani ya box Mabululu unapigaje dochi?
Mwambie golikipa wa Mali.
Pale chambua uone kama atafuata ule. Kapigwa bonge moja la tobo na Maxi Mpia Nzengeli golikipa wao. Waulize kama kumbukumbu hizo wanazo.
Mwambie Diarra
Tobo pigwa hapa hapa katikati ya upecho. Mpira ukagusa kwa nyuma kidogo, aliukalia kwa ukagusa. Katika ile tobo mpira uligusa kwa nyuma kama wewe hujaona.
Wewe leo uligusa kwa nyuma.
Mpira uligusa kwa nyuma ule, yani wakati inapigwa golikipa wao huyo Kamara. Mali imetulizwa na Prince Mpumelelo Dube kaiachia kwenye njia. Max Nzengeli akachukua akaisogeza akakandamiza msumari. Mwanaume baada ya miguu Mpira wote ile lakini kubana miguu, mpira ukaja kugusa kwa bwana golikipa wenu wa mchongo adake huko huko, lakini kwenye mashindano yetu sisi ya klabu bingwa Afrika asisogee. Hakuna beki wa kumlinda pale.
Ndio.
Hakuna beki wa kumlinda pale.
Ndio.
Chefondo sijui nini? Hizo beki zenu hizo za kokoteza hizo.
Chefondo Malone. Unamuona lakini bwana mdogo mzao tu yule.
Nani huyo?
Abdulrazak.
Huyo naye anajamba jamba tu, hakuna kitu babu.
Afanani hata na Lawi.
Shekhe, tutafika level. Kesho kutwa anaenda kucheza Zanzibar. Nipo hapa, nukuu maneno yangu. Nukuu
Huko nilikuwa nakuja huko Godi.
Nukuu maneno yangu ya leo. Si wanasifia ukuta wao namsifia na golikipa. Mimi nipo kama shahidi namba 1. Hiyo mechi ambayo inaenda kuchezwa ya Azam na Madunduka Zanzibar. Madunduka hawatoki hata robo.
Godi.
Na wakitoa sare nitafute mimi nakupa 500,000. 500,000.
Godi, kamera za Rick Media zinakunasa hapa.
Wakipata hata sare. Wakipata hata sare nakupa 500,000. Unamjua Saduni? Unamjua Saduni?
Anawafanya KMC bwana.
Anachambua hadi wavu huyo.
Huyu anachambua huyo shekhe hatari. Unamjua Faisal Salum Toto tulomwombea msamaha si tukamsamehe?
Anawachambua Coastal bwana. Kumbe mshasamehe.
Toto. Kilo safi mwanetu sasa hivi familia. Hatuna kinyongo sisi.
Mnamshangilia.
Unamjua Tototo? Unamjua vizuri eh? Sasa ndugu yangu, mimi sitaki kuzungumza sana. Una laki zako hizi?
5.
Kama mnyama kipata sare kwa Azam.
Wakipata hata sare. Wakipata hata sare.
Elewa neno hata sare.
Godi, timu imewaka ile Godi.
Sijawahi kuzungumza mimi nikapepesa.
Timu imewaka ile.
Ushaikula hela zangu wewe? Hela yangu mimi haiondoki bure. Pale Zanzibar mchezo wa mwisho tumecheza sisi.
Sijawahi kula hela yako.
Usiku mwema.